Habari za wakati huu mtazamaji wa Mandai Online TV, karibu. Hii ni Mandai Online TV na tumekusogezea taarifa ya matokeo ya kidato cha nne kwa mwaka 2021. Leo Baraza la Mitihani Taifa limetangaza matokeo hayo, lakini pia tumekusogezea shule ambazo zimefanya vizuri kwa mwaka 2021 na wanafunzi ambao wamefanya vizuri, wale wanafunzi 10 bora kwa mwaka 2021 tumekusogezea hapa. Kwa hiyo awali ya yote, subscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele ili uzipate taarifa zetu. Nami nikukaribishe, karibu ili niweze kukusomea taarifa hiyo. Baraza la Mitihani la Taifa NECTA limetangaza matokeo ya kidato cha nne ambapo watahiniwa wa shule 422,388 sawa na asilimia 87.30 kati ya watahiniwa 483,820 wamefaulu mitihani yao. Hili ni ongezeko la asilimia 1.46 ikilinganishwa na mwaka 2020. Kati yao wasichana ambao wamefaulu ni 218,174 sawa na asilimia 85.77. Wavulana wakiwa ni 204,214 sawa na asilimia 89.0. Hiyo taarifa ni kwa mujibu wa katibu mtendaji wa NECTA Dr. Charles Msonde. Lakini pia wanafunzi 422,388 wamefaulu mitihani yao ya kidato cha nne, huku division 1 yani daraja la kwanza wakiwa ni wanafunzi 31,776, daraja la pili yani division 2 wakiwa ni 81,371, daraja la tatu na la nne hili limeunganishwa wako wanafunzi 248,966. Somo ambalo limefanya vizuri katika kufaulisha ni somo la Kiswahili, ufaulu ukiwa ni asilimia 95.98, ikifuatiwa na somo la kemia asilimia 92.02, huku waliofaulu hisabati ikiwa ni asilimia 19.24. Maana yake somo la hesabu wanafunzi wengi hawakufanya vizuri. Lakini miongoni mwa shule 10 bora ambazo zimefanya vizuri, moja ni Kamebos, hii iko mkoani Kagera, lakini St Francis iko Mbeya, Waja Boys iko Geita, Bright Future Girls iko Dar es Salaam, Betheli Sabasti Girls iko Iringa, Maua Seminary iko Kilimanjaro, Feza Boys iko Dar es Salaam, Precious Blood iko Arusha, Feza Girls iko Dar es Salaam na shule ya Mzumbe ambayo iko Morogoro. Miongoni mwa wanafunzi ambao wamefanya vizuri wale 10 bora ni Consolata Luguva akiwa anatokea St Francis, Butoi Kaganza akiwa anatoka St Francis, Withemia Steven akiwa anatoka St Francis, Cornel John akiwa anatoka St Francis, Mary Ngoso akiwa anatoka St Francis, Holly Limo akiwa anatoka Bright School, Brandina akiwa anatoka St Francis, Imamu Suleiman akiwa anatoka Feza, Mfalme Madili akiwa anatoka Ilboru na Clara Straton akiwa anatoka St Francis. Hayo ni majina ya wanafunzi ambao wamefanya vizuri katika ufaulu wao wa mitihani ya kidato cha nne kwa mwaka 2021. Wengi wao katika 10 bora ile wakiwa wanatoka St Francis. Hongereni sana wote ambao mmefanya vizuri na mmewakilisha vizuri taifa kwenye mitihani yenu ya kidato cha nne. Lakini hongera kwa wewe ambaye umekuwa Tanzania One. Hii ni Mandai TV, taarifa ni hiyo hapo kuhusu ufaulu wa kidato.